Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu wewe mfuatiliaji wa Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na bosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ameweza kufunguka na kusema kwamba huu mwendo wa Yanga utatwaa ubingwa, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amefunguka kuwa katu wasitokee watu wa kuicheka Yanga kutokana na ushindi wa bao moja katika kila mechi, kwani wana uwezo wa kutoa ubingwa kwa mabao hayo msimu huu. Yanga ambayo ipo nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kwa kushinda michezo mitatu kati ya michezo minne iliyocheza kutokana na kutoa sare dhidi ya Tanzania Prisons, imeweza kujikuta ikipata ushindi wa bao moja katika kila mchezo. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, amesema kuwa ligi ya safari hii ni ngumu na ina ushindani mkubwa kutokana na kila timu kufanya usajili mzuri, hivyo kusitokee mtu akabeza matokeo ya timu fulani. Nikinukuu taarifa inasema kwamba ligi ni ngumu, kuna ushindani wa hali ya juu, timu zimejitahidi kufanya usajili mzuri na wachezaji wote wana majina, hususan Simba na Yanga, hivyo kila timu inahitaji kupata matokeo mazuri ili kujiweka katika nafasi nzuri ya msimamo wa ligi. Hivyo asitokee mtu akabeza matokeo ya timu fulani. Watu wanasema Yanga inashinda lakini mabao machache, inapata bao moja katika kila mechi, wanaweza wakatoa ubingwa na ushindi huo huo wa bao moja, kwani hata Ulaya kuna timu ilitokea ilipata ubingwa kwa ushindi wa bao moja, hivyo hadi mwisho wa msimu, hivyo kila timu ipambane, alisema Rage. Lakini tukigeukia upande wa pili, tazame taarifa nyingine ambapo kikosi cha Yanga kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni Septemba 30 kiliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya timu ya KMKM kunako mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Mabao ya Yanga yalifungwa na Tonombe Mukoko dakika ya 10 kwa kona ya Carlos Fernandez, kiungo ambaye amepewa jukumu la kupiga mipira iliyokufa ndani ya Yanga. Kunako dakika ya 20 Mukoko tena alipachika bao la pili na la mwisho baada ya timu ya KMKM mabeki kujichanganya katika harakati za kuokoa hatari. Kipindi cha pili mambo yalikuwa magumu kwa KMKM kuweza kuweka mizani sawa, huku Yanga nao pia wakikwama kuongeza bao la pili. Mchezo wa jana ulikuwa ni wa kirafiki ambapo lengo kubwa ni kukiweka sawa kikosi cha Yanga kuwa fiti kwa kuwa hakikuwa na mazoea ya muda mrefu kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2020 2021 kutokana na janga la virusi vya corona kutibua ratiba nyingi duniani. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, kocha msaidizi wa Yanga Juma Mwambusi amesema kuwa malengo makubwa ni kuweza kukiandaa kikosi kwa ajili ya mechi zao zinazofuata. Kikosi kilikuwa na muda mfupi kwa ajili ya maandalizi ya ligi, hivyo kwa sasa tunazidi kujiimarisha ili kuwa bora, hasa ukizingatia kwamba tuna wachezaji wengi wapya. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Juma Mwambusi. Nikusogezee tu kikosi cha jana ambapo kiliweza kuanza na goalkeeper Metacha Mnata, alikuwepo Shomari, alikuwepo Adeyum Saleh, alikuwepo Juma Makapu, Bakari Nondo Mwamnyeto, alikuwepo Makame ambaye ndo alikuwa kapteni wa mchezo kwa siku ya jana, alikuwepo Deus Kaseke, Mukoko Tonombe ambapo ndo aliweza kufunga mabao mawili hayo ya Yanga, alikuwepo Yokube, alikuwepo Carlos Fernandez ambapo ndo alitoa asisti ya kwanza mara baada ya kuweza kuzungusha kona nzuri iliyopashikwa kimiani na Mukoko Tonombe. Na mchezaji mwingine aliyekuwepo kwenye kikosi cha kwanza alikuwepo Tuisila Kisinda, wakati kwenye sabu alikuwepo Faruk Shikalo, alikuwepo Kabwili, alikuwepo Michael Sarpong, Faisal Feitoto, Waziri Junior, Lamine Moro, Yasin Mustafa, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, Farid Musa, Zawadi Mauya pamoja na Juma Mahazi. Na hichi ndo kikosi cha jana ambapo kiliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya KMKM, mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki. Kumbuka mchezo wa kwanza wa kirafiki Yanga waliweza kucheza na Mlandege kutokea pale Zanzibar, na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, goli lilofungwa na Waziri Junior pamoja na Tonombe Mukoko. Na mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa pili ambao ulikuwa ni mchezo mwingine wa kirafiki ambapo waliweza kukutana tena na timu nyingine kutoka pale Zanzibar ambao ni KMKM, na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unasogezea komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.